Mungu hana mipaka. Mipaka iko kwa wanadamu, sio kwa Mungu. Hata kama maisha yako yalishindikana namna gani, lakini katika madhabahu hii ya Mungu aliye hai itawezekana jambo popote. Hakuna ambacho kitashindikana. Sema amen. Ehe. Endelee sasa, nenda haraka kidogo. Soma Mathayo 28:16 mpaka 20.
Na wale wanafunzi 11 walienda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Aha. Aha.
Nao walipomwona walimsujudia,
Na walipomwona walimsujudia,
lakini baadhi yao waliona shaka.
Lakini baadhi yao
Waliona shaka.
Waliona shaka.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia,
Aha. Aha.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Yes.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kupitia madhabahu hii, madhabahu inakuambia neno hili ya kwamba wewe kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako umepewa mamlaka. Sema amen. Sehemu nyingine inasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Na umepewa mamlaka ya kuleta watu kwa Yesu. Usiwe na hofu, usiwe na woga, usiwe na, yani, anayetoka aliyejiunganisha kwenye madhabahu hii hataki kuwa mwoga wala hataki kuwa na shaka. Maana Biblia inasema hapo wengine walipomwona Yesu walikuwa na nini? Na shaka. Hutaki kuwa na shaka na hii madhabahu, sema hii madhabahu ni madhabahu ambayo Mungu ameiteua, ameichagua, na wewe amekuleta hapa uabudu katika madhabahu hii.
Amen.
Na yeyote anayetoka kwenye madhabahu anatakiwa awe jasiri kama simba. Sema amen. Halo, hutaki kuwa mwoga. Yaani mwoga anayekuja madhabahu hii, si itakuwa maajabu sana. Unakuwa mwoga unayekuja madhabahu hii. Utakuwa mtu ajabu sana. Halo. Kwa mfano, kuna mtu mmoja katikati yenu hapa, ila huyo ataniona baadaye. Kwa habari nitakazosema, ataniona baadaye. Huyo kwenye jamii inayomzunguka anatuhuma kwamba ana mtoto nje ya ndoa, na jambo hilo linamkosesha amani sana. Lakini madhabahu hii ina uwezo wa kukupa amani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu hakuna dhambi isiyosamehewa, labda dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu basi. Sasa huyo sitamwambia aje hapa, anione baada ya ibada. Sema amen. Anatuhuma kwenye jamii inayomhusu. Tena ninaona hata pengine mke wake hajui, ile jamii inamtuhumu kwamba amezaa nje ya nini? Sasa inamkosesha, anakuja kanisani lakini kichwa kinamzunguka, anasema hivi mke wangu akijua sijui itakuwaje, atakoma. Sasa unione. Sema amen. Biblia inasema hivi katika Wafilipi 4:4 inasema hivi, Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi, anasema hivi, furahini katika Bwana, sema tena nasema furahini. Si ndio? Upole wenu na ujulikane na watu. Bwana yu karibu. Amen. Msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kila neno kwa kusali na nini? Upole wenu na ujulikane.
Ili jambo, askofu, ni pana, Wewe umelitoa kidogo lakini ni pana sana.
Hebu dadavua, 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 mtume, dadavua, dadavua.
Kuna mtu anaishi kwa mashaka kwa sababu kwenye ndoa kweli kafanya hilo jambo. Unajua hajaliweka vizuri. Kafanya hilo jambo. Sasa anaogopa kukiri kila madhabahu aliyoenda, na ndicho kilichomtight. Ni kweli sio kweli?
Umeisikia hiyo?
Nauliza, ni kweli sio kweli? Na limekuwa likikufunga. Sasa askofu amesema utamuona pale kwenye kiti, sio mimi. Yeye atakuseti tu, mimi nakuja kufyatua. Na mimi usiniambie, maana mimi najua. Wala usiseme na mimi. Wewe ukija tu umenyosha imani, unakwenda kufunguka kusiko kawaida.
Amen. Rama shaka babo bo shaka rika.
Usitake mume wako ajue wala mke wako. Madhabahu ina uwezo wa kutindua.
Yes.
Mpe mwenzako high five, mwambie hiyo namaliza leo. Hiyo siondoke nayo leo.
Paulo anawaandikia Wafilipi. Anasema hivi, furahini
Katika Bwana.
tena,
Nasema tena
alafu
ole wenu mwenye
Bwana anaposema Bwana yu karibu, wengine wanafikiri Bwana yu karibu kurudi.
yu karibu.
Yaani akili ya wengi wakisoma hapo wakisema Bwana yu karibu, hey, hey, Bwana yu karibu. Haimaanishi hivyo. Sio kwamba Bwana yu karibu kurudi. Haimaanishi hivyo. Bwana atarudi tu kwa wakati uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Sema amen. Lakini anaposema Bwana yu karibu, maana yake Bwana yu karibu na wewe, usikose amani. Bwana yuko karibu, usiwe unafikiri Bwana Yesu yuko mbali na wewe. Usiwaze kwamba Bwana Yesu yuko mbali na wewe. Bwana Yesu yuko karibu na wewe, huna haja ya kukosa nini? Amani. Anasema lakini katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na nani? Haja zenu zijulikane na askofu. Na nani? Kwa hiyo uwe na amani. Uwe na amani. Bwana yu karibu na wewe. Bwana yu karibu kukufungua. Bwana yu karibu kutatua tatizo lako. Bwana yu karibu kukuponya. Bwana hayuko mbali na wewe. Bwana yu karibu kukufungua sasa hivi, muda si mrefu. Bwana yu karibu kukufungua. Bwana yu karibu kukubariki. Usilie, usilie. Bwana yu karibu kukubariki. Bwana yu karibu kukufungua. Bwana yu karibu kukufanya uzae. Bwana yu karibu kufanya ufanikiwe kiuchumi. Usilie, usilie, usilie. Bwana yu karibu. Yaani nimechanganyika mpaka sadaka utoi. Hey. Oh, haleluya. Hebu sema Bwana yu karibu. Bwana yu karibu. Bwana yu karibu kunifungua. Bwana yu karibu kunibariki. Bwana yu karibu kuniinua kiuchumi. Bwana yu karibu kuniinua kiimani. Bwana yu karibu kuniinua kiuchumi. Bwana yu karibu. Unajua watu wengine wanafikiri Mungu yuko mbali sana. Mungu hayuko mbali. Alafu kuna mtu mwingine wa pili, mtu mwingine anaumwa sana na kichwa. Yaani hapa alipo ashatumia dawa we, kichwa kinaendelea kumwambia tu, nipo pamoja na wewe na kubangua tu kichwa. Wii, wii. Sasa hao, huyu anaweza kuja hapa. Huyu wa kichwa anaweza kuja. Lakini yule mwingine atamuona baadaye. Sema amen. Sema amen. Yaani ametumia dawa, ametumia dawa, ametumia dawa, ametumia dawa. Kichwa kinamwambia nipo pamoja na wewe na kubangua tu. Wii, wii, wii.
Na kichwa hiki inaweza kuwa ujielewi. Kichwa kinaanza kuuma alafu kinahamia sehemu nyingine.
Au inaanza sehemu nyingine inakuja kichwa. Inaweza ikaanza baridi, macho, sikio, ikahamia kwenye mifupa. Unakuwa na maumivu makali. Korobo yanda boko sapa.
Rika kashaka radobo. Riba ba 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 shaka radobo. Raidobo sitorika shaka radobo sindoriba.
Umeshaambiwa kabisa kwamba umetumia dawa mpaka umeamua kuacha. Wakati mwingine unaosha kichwa, wakati mwingine unashindwa kusoma darasani, au una mtu nyumbani anaumwa kichwa, una uwezo wa kumsaidia. Una mtoto anaumwa kichwa sana.